Mambo vipi mtazamaji wa Rudisha TV, karibu kwenye Rudisha TV, sehemu pekee ambayo utapata habari za kimichezo za ukweli na za uhakika, hususani kwenye ligi yetu hii inayo ya Tanzania. Bwana, moja ya habari ambazo kwa sasa zimetake headline, yani zimetrend kweli kweli na zinaendelea kutrendi na zinaendelea kuwa tishio katika klabu zetu hizi mbili za Simba na Yanga ni habari inayomuhusu mchezaji wa klabu ya Simba ambaye namzungumzia Elie Mpanzu. Nikurudishe nyuma kidogo katika kuendelea na usajili wanaofanya Yanga, kuna siku Ally Kamwe alishawahi kuposti picha akaandika kuanzia sasa mniite Eli. Ile posti ilichukua taharuki sana hasa kwa mashabiki wa Simba akisema, je, huenda Mpanzu ameuzwa kwenda Yanga au la? Lakini siku mbili mbele klabu ya Simba ikaja ikasema kuwa kupitia msemaji wake Ahmed Ali kwamba Mpanzu ana mkataba wa miaka miwili. Alisaini mkataba wa miaka miwili, kwa hiyo hawezi kuondoka katika klabu ya Simba hivi sasa, na hata wakitaka kumchukua hawana uwezo wa kumlipa pesa tunayomlipa. Lakini leo bwana, taarifa za kuaminika kutoka kambi ya Simba Sport walioko Misri ni kwamba Elie Mpanzu maarufu kwa jina la Kibisa wala bado hajafika na apokei simu za viongozi. Taarifa zinasema kuwa Elie Mpanzu bado hajafika na apokei simu za viongozi. Kundi la pili la wachezaji ambao wapo kwenye michuano ya CHAN wameripoti jana bila jina la Elie Mpanzu na kuzua wasiwasi na hofu kubwa kwa viongozi. Viongozi pia wamejaribu kumfikia Elie Mpanzu kupitia meneja wake na kushangaza, bado wamekosa ushirikiano kabisa. Viongozi wameweka mpaka mwisho leo Elie Mpanzu kuwasili kambini Ismaili kwa nchini Misri kabla hawajachukua hatua juu zaidi za kinidhamu. Bwana, sasa hii ni taarifa inayoeleza kuwa Elie Mpanzu bado hajafika katika klabu ya Simba ambao wako Misri kule katika pre-season wanaoifanya kwa maandalizi ya michuano ya ligi kuu msimu mwaka 2025 2026. Sasa taarifa hizi zimezua taharuki sana kwa mashabiki wa Simba ambao wanamkubali Mpanzu, ambao wanapenda kuiona na thamani ya Mpanzu katika klabu ya Simba na ambao anakipiga kwa kufanya vizuri katika michuano mbalimbali. Sasa tusubiri tuone, je, ni kweli Mpanzu hajarejea? Basi kama Rudisha TV tuendelee kupata taarifa mbalimbali. Kama bado hujasubscribe, naomba subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali. Asante.